Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Yes, ebwana Bombo Kra, huyo ni Harmonize Konde Boy, teacher wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Harmonize bwana anazidi kuonyesha harakati zote ambazo anazifanya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na ndio maana muda mwingi anajiita Call me Konde Boy number 1. Kama hivyo unavyoona mtazamaji, Harmonize anaandaa video Toronto, Canada. Mtazamaji angalia vizuri, yani video inaandaliwa na crew kubwa kwelikweli, yani kundi la madirector, makameramani wanaandaa kichupa cha mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Kumbuka mtazamaji, Harmonize ameshamaliza tour yake Toronto, Canada, na sasa anasimamia kichupa ili kiweze kuandaliwa vizuri huko huko Toronto, Canada. Bombo Kra. Kuna watu ambao bado mpaka sasa wanajiuliza maswali mengi kwelikweli kwamba inakuwaje Harmonize mwamba anafanya video mambele, kwani Harmonize ana siri gani ambayo imejificha ndani yake? Nadhani hata mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote bado anajiuliza maswali mengi kwelikweli namna Harmonize anavyofanya vitu vya tofauti kwenye muziki wake ambao anaofanya. Mzee wa Disconnect anazidi kuonyesha kwamba yeye ndo Konde Boy, mzee wa hawaniwezi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Japo kuna watu ambao bado hawaamini kwamba Harmonize anafanya vizuri kwenye game. Kuna watu ambao wanaendelea kutoa maoni kwamba Harmonize anajitahidi si nini na nini, anafanya muziki wa mashindano, lakini Harmonize anasema kwamba yeye hafanyi muziki wa mashindano, na ndio maana yupo yeye kama yeye ananyoosha video. Kama kuna watu ambao wanadhani Harmonize anafanya muziki wa mashindano, hiyo ni mitizamo yao au sio? Na nimeona hapa Harmonize pia ameandika, anasema kwamba kiukweli mimi ni mwanamuziki ambaye sifanyi muziki wa mawazo, sifanyi video za mawazo, japo kuna zile comment za H Baba. H Baba muda mwingi amekuwa akiponda video za Harmonize kwamba video za harusi si nini na nini. Sasa hii video ambayo inakuja ya Harmonize ambayo inaandaliwa Toronto, nadhani H Baba sijui ataficha sura yake wapi, maana muda mwingi H Baba amekuwa akikosoa akiponda video za Harmonize si nini na nini. Lakini pia Harmonize ameamua kabisa kwamba ni lazima aonyeshe kwamba yeye ni nani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ameamua, amepania kabisa kumpoteza mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani unafahamu kabisa mapito yote ambayo Harmonize ameyapitia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania tangu kule BSS kule walimtupilia mbali kwamba haujui kuimba, lakini Harmonize hakukata tamaa kama watu wengine tunavyowaona wakiambiwa hawawezi jambo basi wanakata tamaa kabisa na hawaendelei na hilo jambo ili kutimiza ndoto zao. Lakini kwa upande wa Harmonize, mwamba alipambania ndoto zake, alihaso kwa nguvu kweli kweli. Yani Harmonize alikuwa akijitizama, akijiangalia, anaona kabisa kwamba yeye ana kipaji cha kuimba, lakini wale watazamaji wataalamu wenyewe wa muziki waliona Harmonize kama haujui chochote. Sasa mwamba akasimamia ndoto zake, na ndio maana kama leo yupo hivi, yupo hapa hivi na hivi. Mwamba akiandaa kichupa na magoma yake, nadhani wengi mnaona namna magoma yake, nyimbo zake zinavyofanya vizuri. Matuzo ananyakua, tuzo za nje, tuzo za ndani, mwamba zote anazikomba. Na sasa kama mnavyoona, bado mashabiki wanajiuliza Harmonize huko mbele ana connection ya aina gani?
mpaka anakuwa mwanamuziki mwenye furaha, anaandaa ngoma huko huko mbele? Kwani kuna siri gani ambayo imejificha kwa mwanamuziki Harmonize? Kuna jambo gani ambalo limejificha kwa Harmonize? Akienda mbele anafanya magoma huko huko mwamba. Da, kiukweli hili jambo namkumbuka meneja Dingano alisema kwamba Diamond ajitafakari, kwa nini Harmonize anafanya muziki kwa hasira kiasi hiki? Kwani kuna nini ambacho kimejificha? Lakini pia nimeona hapa kuna comment hapa, nimeingia hapa mtazamaji kwenye Instagram ya Harmonize, nimeona kuna comment ya huyu jamaa bwana, muda mwingi anapenda kucomment kwa Harmonize. Ye ni shabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Jamaa anaitwa John kutoka Mwandege, Dar es Salaam, Tanzania. Mwandege huko kama naenda Mtwara. Anasema kwamba kiukweli mimi ni shabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini kwa haya mambo ambayo Harmonize anayafanya, kiukweli Diamond ajitafakari kwamba kwa nini kijana ambaye alitoka kwenye mikono yake leo hii anafanya mambo makubwa ambayo Diamond sijui kama anayaona. Lakini anyway, nisiongee sana. Kikubwa ni kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye amekuwa ni tishio kwa sasa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani wengi mnaona namna Harmonize anachokifanya kwenye muziki, au sio? Na Harmonize bwana, siku chache ambazo zimepita, Harmonize aliandika ujumbe kwenye Insta story yake, yani pale kwenye Instagram. Harmonize aliandika akasema kwamba kama kuna mwanamuziki yuko tayari kupambana na njia zangu ambazo napita kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, basi ajitokeze tuone nani mwamba. Wapo wasanii ama wanamuziki kutoka Tanzania, wanamuziki wa kike, wa kiume, sidhani kama watafaulu katika njia ambazo Harmonize anapita. Harmonize ni mwanamuziki ambaye yani hanaga matamasha, yani yale matamasha ya private, kwamba yeye anafanya tamasha lake kwamba bwana mimi Konde Boy si na tamasha sehemu fulani. Tumeona wengine wanajitutumua, lakini mwisho wa siku wanaangukia pua, au sio? Harmonize amezungumza siku ya jana kwamba nawaomba mashabiki zangu, kaeni tayari, kuna mambo ambayo yanakuja, mtashangaa. Kuna kolabo nyingi, ngoma kali, tua nyingi za kutosha. Kama hivyo Harmonize ameshamaliza tour yake Toronto, Canada, Ontario kashamaliza, na sasa mwamba anamalizia tu vichupa video ambazo ana mpango wa kuachia miezi ya hivi karibuni. Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye kwa sasa anafaa awe kioo, yani watu wengine ni vyema wamtumie Harmonize kama dira kwenye maisha yao, kwenye muziki wao ambao wanaofanya kila siku, au sio? Lakini pia nisome sasa comment za mashabiki na wadau mbalimbali ambao wamecomment baada ya Harmonize kuandaa vichupa ama video huko Mambele. Nimeona hapa kuna comment ya mwamba anaitwa Meneja Dingano, anasema kwamba kiukweli Harmonize umeshindikana, kwani wewe ni mwanamuziki wa aina gani? Mbona unafanya mambo ambayo yanashangaza mashabiki na wadau, mpaka viongozi wa serikali wanashangaa. Harmonize, haya mambo unayoyafanya kwenye muziki wa Bongo Flava mbona makubwa kiasi hiki? Mbona unashangaza watu? Una nini kijana Konde Boy? Anyway, namuona Mwambino anavyoumia, anavyosononeka, namna Harmonize anavyokimbiza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bombo Kra, mwamba anazidi kunyoosha, anazidi kunyoosha kweli kweli kwenye game ya muziki, game ambayo ina upinzani mkubwa kweli kweli. Nadhani wengi mnaona namna ushindani kwenye game ulivyokuwa mkubwa. Ukienda kwa wasanii wengine Nandy, Nandy na yeye anazidi kujitutumua kwenye Nandy Festival, lakini pia Diamond anazidi na yeye kuendelea kwenye matamasha yake ya Wasafi Festival, wakati huo Harmonize akiendelea kuandaa vichupa huko Mambele, au sio? Sasa cha kufanya ni kwamba mtazamaji, na wewe unaweza kuendelea kudondosha comment hapo chini, kitu gani ambacho natamani kuzungumza baada ya Harmonize kuingia location kama hivi, Harmonize akiandaa kichupa huko Mambele, Toronto, Canada. Unatamani kuona inakuwa ngoma ya aina gani ama video ya aina gani ambayo inakuja kutoka mikononi mwa mwanamuziki Harmonize, CEO wa lebo ya Konde Gang, lebo ambayo sasa hivi inafanya vizuri. Nadhani wengi mnaona, japo wasanii waliondoka hivi na hivi, lakini lebo inazidi kukimbiza kwelikweli na kila mtu anaona. Kuna Chinga Ibra yuko pale, mzee wa dharau anazidi kunyoosha akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, au sio?
Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Kikundi cha Kikoba, sawa bana, akiwezi kwenda na single again wala sensema hata siku moja.
Unajua bwana mdogo huyu, chuki, wivu na roho mbaya ni vitu vibaya sana kwa binadamu.
Kabisa, yani kabisa. Wewe fuatilia wote ambao wanamkosoa Diamond. Kichwani zimeruka. So lazima yani, starter zile zishagoma kabisa kichwani. Ugumu wa maisha unachangia.
Huo ni uongo.